Asifiwe. Nataka niongelee jambo dogo usiku wa leo ili msichoke kunisikiliza, ili kesho mwahi tena kurudi hapa tuelewane vizuri. Niwaalike tufunge macho tuombe. Baba na Mungu wetu, wakati fulani vilivyo duni unaviinua na kuviimarisha na kuwa sehemu ya ukombozi kwa watoto wako. Tusaidie hata wakati fulani tunapopitia katika maisha magumu yanayoonekana hayana matumaini. Baba wa mbinguni, katuinue tukafae, na wale waliotucheka na kututukana siku moja wakatuone tukiwa tumeinuliwa, maana mikono yako ikituinua hakuna wa kutushusha. Asante Yesu, jioni ya leo tunapotafakari mawazo haya machache, kuwa nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Biblia katika kitabu cha Waamuzi 11 ina kisa cha mwanaume mmoja Mgileadi anayeitwa Yefta. Yefta alikuwa ni mwanaume shujaa, lakini Yefta alikuwa na kasoro. Biblia inasomeka hivi: basi yule Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke gani? Jamani, Biblia hamsomi Biblia usiku? Simewekewa taa nyingi ili msome na usiku. Basi wewe niwasomee, maana mmeamua kusikiliza kama redio mbao. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta mkewe. Huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu. Kuna nchi moja katika nchi za Afrika, nchi moja ninaipenda maana ilitoa mwanaume shujaa ambaye mimi nampenda sana. Huyu mwanaume shujaa anaitwa Thomas Sankara. Thomas Sankara ni mwanaume ambaye mnamo mwaka 1983 vijana hao wawili waliosoma katika jeshi walikuwa makapteni, na Thomas Sankara na rafiki yake aliyekuwa akiitwa Blaise Compaoré walipindua serikali iliyokuwa ya rais aliyekuwa amewatangulia kuishika nchi hii baada ya kuipindua, aliyekuwa anaitwa Baptiste. Na baada ya vijana hawa wakiwa wamefanya mapinduzi makubwa, wakiwa na mtazamo, fikra za Karl Marx, fikra za kimapinduzi za kisocialisti, vijana hawa Thomas Sankara na mwenzake Compaoré walipojifunza habari za Karl Marx, waliamua kuibadilisha nchi yao ifanane na sera ya Karl Marx, na hivyo wakaamua kupindua serikali iliyokuwepo, wao wakiwa makapteni. Lakini kwa bahati mbaya Thomas Sankara akiwa na rafiki yake Compaoré, Thomas Sankara walipopindua nchi wao, Thomas Sankara wakabadilisha jina la nchi ile ikawa inaitwa jina lililopewa Thomas Sankara, aliita nchi ya wananchi, yaani kwa lugha iliyotumika ya nchi yao inaitwa Burkina Faso. Thomas Sankara akaita nchi ya wananchi, kwa lugha ya Kiingereza wenyewe wanaita the nation of honorable citizen, nchi ya wananchi. Na hivyo Thomas Sankara alipofanya mapinduzi yake mnamo mwaka huu akiwa na rafiki yake Compaoré, Thomas Sankara akiwa anaitwa kwa jina la kumtania, walikuwa wakimuita rais aliyekuwa akifanana naye Fidel Castro au Che Guevara, yule aliyefanya mapinduzi makubwa kule Amerika za Kusini, kama mnafahamu habari hizo, kwa sababu muda wetu unaenda sana. Sasa mwaka 1976 Thomas Sankara pamoja na mwenzake walipopindua nchi, Thomas Sankara ni rais pekee wa Afrika ambaye yeye alikataa misafara yote ya rais, na Thomas Sankara alikuwa akipita mitaani na akiendesha baskeli yake, rais anayeendesha baskeli, na kazi yake kubwa ilikuwa kuwahudumia wananchi Wake akihamasisha wananchi walime, wananchi wajipatie chakula chao wenyewe, akihamasisha wananchi watafute riziki kwa kufanya kazi, akihamasisha kazi kwa bidii. Wakati Mwalimu Nyerere kipindi hicho akihamasisha akisema kilimo na kujitegemea, Thomas Sankara yeye alikuwa na kauli mbiu yake iliyokuwa maarufu sana akisema, yeyote atakayekulisha atakutawala. Ukikubali kulishwa umekubali kutawaliwa. Na hivyo aliwafundisha wananchi wake ya kwamba kama tunataka wazungu wasitutawale, ni lazima tujitafutie chakula, tupate chakula chetu wenyewe. Lakini Thomas Sankara miaka ilivyoenda, rafiki zake walimfuata na kumwambia, Thomas Sankara, rais wetu mpendwa, kwa bahati mbaya yule rafiki yako wa karibu Compaoré ana mpango wa kupindua, anatamani kukupindua na kukuua. Thomas Sankara akawaambia wananchi wake, hata kama kwanza siwezi kuamini kama Thomas huyu Compaoré anaweza kunipindua, hilo siwezi kuamini. Akawaambia wale askari wenzake, hata hivyo ninyi mnafahamu mahusiano yangu na Compaoré, hata hivyo akitaka kunipindua hakuna atakayeweza kumzuia, maana ananifahamu ndani nje. Compaoré hawezi kuzuiliwa, ikiwa amekusudia hakuna wa kumzuia. Miaka ikaenda, Compaoré akaendelea kuandaa mikakati yake ya kumpindua Rais Thomas Sankara. Na siku moja usiku, Sankara akiwa kwenye kikao Ikulu, amepanga mipango ya kuhudumia wananchi wake. Compaoré alikuwa ameandaa jeshi lililokuwa karibu na likafanya mapinduzi, na Thomas Sankara usiku ule akauawa na rafiki yake wa karibu Compaoré akalazimisha Thomas Sankara azikwe usiku ule ule bila wananchi wake kumuona, na nchi ya Burkina Faso ikampoteza Thomas Sankara, na mpaka hapa leo Burkina Faso inaendelea kuteseka baada ya kumpoteza Thomas Sankara. Katika maisha ya dunia ya leo, yeyote anaweza kukugeuka. Katika maisha ya dunia ya leo, hata yule wa ndani, yule wa karibu yako, yule unayemwamini, unayemweleza siri zako, aweza kubadilika. Yule ambaye ni tegemeo lako aweza kukuacha. Yule ambaye unamwamini, kama vile walivyomwacha Yefta, mtoto wa mwanamke kahaba. Siku zilivyoenda, wakamwambia Yefta, wewe utarisi pamoja nasi. Watoto wa mwanamke yule aliyeolewa baada ya Yefta kuzaliwa wakamfukuza Yefta. Na Yefta kwa kuwa alikuwa shujaa, Biblia inasema akaenda mbali, akaenda mahali fulani, akajiunganisha na wanaume mabaradhuli, na alipojiungamanisha nao wakaamua kutafuta fedha kwa nguvu zao, wakaanza kupambana, wakaanza kupigana vita. Lakini kwa bahati mbaya, wakati huu Israeli ilikuwa inazungukwa na maadui watatu wa taifa hili. Japo wa maadui wa kwanza walikuwa Wafilisti, lakini maadui wa pili walikuwa Waamoni, maadui watatu walikuwa Wamoabu. Walikuwa wakiwatesa sana na Wamidiani, walikuwa wakiwatesa sana Israeli. Sasa wakati ukafika, wazee wa Kiisraeli wanatafuta ni nani atakayesimama mbele yao ili apigane na mataifa haya yenye nguvu kuliko wao, na wakakosa mtu yeyote katika Israeli. Ndipo mzee mmoja akawapa ushauri akasema, yupo Yefta, yupo Yefta, yule mtoto wa mwanamke kahaba. Unajua, ngoja nikwambie siri moja. Pamoja na mazuri yako yote ulionayo, kuna kasoro ambayo watu wameishikilia bango siku zote. Pamoja na mema yako mengi ulionayo, pamoja na mazuri yako mengi ambayo unadhani wewe ni mwema sana, kuna kasoro moja ambayo watu wameishikilia, iwe ni ya kusababishiwa au uliitenda mwenyewe, hiyo kasoro wanayo siku zote. Inawezekana wewe ni binti mzuri, una sifa nzuri, wa vijana wakija kanisani Shamaliwa ni wa kwanza kuonekana, lakini wakiulizwa wananchi wa Shamaliwa wanasema huyo ni mzuri, lakini anakojoa kitandani. Anasema huyo dada ni mzuri, lakini mama Duni chaweza kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na changamoto zako ulizonazo usiku wa leo, saa inakuja, pamoja na shida ulionayo, kama utajisalimisha mikononi mwa Yesu na kumwambia Yesu, ni kweli ninatambua udhaifu wangu, ninatambua shida yangu. Wakati wanaume hawa wanamfuata Yefta, wanamwambia Yefta, tusaidie kupambana na maadui zetu. Yefta aliwaambia, inakuwaje leo mnikumbuke mimi mlinifukuza mkasema sitalisi pamoja nanyi, ninawezekanaje kurudi na kuwaongoza katika vita? Halafu je, baada ya vita itakuwaje? Maana nawezekana nikawaongoza kushinda vita, halafu mkarudia tabia yenu ile ile ya kwanza, mkanifukuza. Wanaume wa Israeli wakasema, hapana, hatutakufukuza. Yefta akawaambia, naomba mniambie ya kwamba baada ya kunifukuza, baada ya kurudi na kupigana vita na maadui zetu, niahidini tu ya kwamba nitakuwa mfalme wenu, nitakuwa mfalme wenu. Na Israeli wakasema, haijalishi, kwa sababu tunakutegemea, kwa sababu tunakuamini, tunaweza kukupatia utuongoze, tunaweza kukupatia utuongoze. Na hivyo Yefta akapewa jukumu la kuongoza, na ndipo nisome maneno haya katika fungu la 17 la kitabu cha Waamuzi 11. Ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edomu wakisema, na kuomba sana unipe ruhusa nipite kati ya nchi yako. Lakini mfalme wa Edomu hakusikia, kwa sababu Edomu alikuwa ndio chanzo cha matatizo. Anasema Yefta, fungu la 29, ndipo Roho wa Bwana ikamjia juu yake Yefta, naye akapita kati ya Gileadi na Manase, akapita katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akisema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Fungu la 34 anasema, kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe wa pekee, hakuwa na mwingine mwana wa binti, mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomuona akayararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Yefta alipopewa taarifa hizi ya kwamba anahitajika kusimama mbele ya taifa la Israeli apigane pamoja na watu hawa wa Moabu, Yefta akamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomlilia Bwana akamwekea nadhiri, akamwambia Bwana, kama utanirudisha katika nchi yangu, kama utanirudisha salama na kuwapiga maadui wa Israeli, anasema cha kwanza nitakachokiona nitakutolea sadaka. Rafiki yangu, ngoja nikutie moyo na nikukumbushe, ukumbuke kambi la mwaka jana pia ulimwambia Mungu, kama utanifikisha makambi ya mwaka kesho nitakutolea sadaka. Hata wewe ni shahidi, umetoa kitu? Umetoa? Si uliahidi hapa? Yefta yeye alipoweka nadhiri yake na aliporudi akiwa ameshinda vita, ana shangwe za ushindi, ana shangwe za ushindi. Yupo mama hapa mmoja aliyelia mwaka jana akasema, Baba wa mbinguni, kama ukinipatia mtoto na mimi nitakushukuru, nitakutolea sadaka ya shukrani. Leo amepata mtoto haja. Mahali fulani kisa kinaelezwa kinasema, wakati tunamalizia, mama mmoja alienda kwa mchungaji akamwambia, Pastor, ni miaka 10 kila mwaka ninaenda kuombewa na wachungaji ili nipate mtoto, lakini sijapata. Nimekuja kwako kwa mara ya mwisho, mwaka huu wa 10 nimekuja kwako kwa mara ya mwisho, na Mungu anisaidie nipate mtoto, maana nimeombewa mara nyingi lakini Nakutamkia kwa neno la maombi yaliyoombwa miaka yote 9, na huu ni mwaka wa 10, ninakuhakikishia mwakani mwezi kama huu utapakata mtoto. Na mama akasema amina, akisubiri kuombewa. Mchungaji naye akamwambia, sikuombei, maombi yaliyoombwa Mungu amesema mwaka huu yatatimizwa, nenda. Unajua washiriki wetu wanaamini sana kwenye kuombewa. Ndio maana yule mchungaji mmoja alisema wakiona humu kanisani hawaombewi, hawawekewi mikono, mapepo hayaangushwi sana, inabidi waende tuition kwenye makanisa ya Jumapili ili wakaone mazoezi hayo yanavyoendelea, ndio wajisikie kwamba ni maombi. Wakisikia toka pepo, toka kwa jina la Yesu, wanaamini hiyo ndio misa. Ndio wanasema hapa kuna roho hapa. Ndio maana wenyewe wanakuambia tunataka wachungaji wa upako. Mama huyu ukweli, waliporudi nyumbani baada ya makambi, mama akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopata mtoto, huyu mama alikuwa ni mwimbaji mzuri, anawahi shule ya Sabato mapema sana. Sasa yule mchungaji aliyemtamkia yale maneno, mwaka uliofuata, si unajua wachungaji tunazunguka tu, leo niko kule, kesho uko hapa na hivi. Mwaka uliofuata badala ya kuja makambi, akaletwa kama mchungaji wa mtaa. Ndipo anauliza yule mama aliyekuwa anawahi sana, na nimeambiwa alikuwa anawahi sana kwenye makambi, nilikuwa namuona na nimeambiwa kanisani alikuwa anawahi sana, yuko wapi? Wakasema siku hizi ana mtoto. Sasa kuwa na mtoto kunazuia nini? Wakasema anamjali sana mwanae. Unajua watoto wa uzeeni nao. Mchungaji akamsema, nitafutieni yule mama. Akamwita akamuuliza vizuri, mama, mbona siku hizi hauwahi kanisani? Akasema, mchungaji, ni huyu mtoto. Akamwambia, ni huyu mtoto. Basi ngoja tutakuja nyumbani tuombe kwa ajili ya huyu mtoto. Kisa kinaeleza kinasema, pastor akaenda akasema, Baba wa mbinguni, kwa kuwa huyu mtoto ndiye anayefanya mama yake apotee, neema yako yatosha. Unadhani kuna kinachoendelea? Nadhiri tunazozitamka wakati tumesisimka, nadhiri tunazozitamka wakati mioyo yetu imefurahi, tuzikumbuke pia wakati wa matokeo, tuzitimize nadhiri. Jioni ya leo yawezekana yupo mtu mmoja anasema, Yesu nisaidie, lipo jambo moja ambalo ninakuomba siku zote, lakini kwa mwaka huu ninakuomba tena. Ikiwa yupo mtu mmoja jioni ya leo, leo sitaki wengi, ikiwa yupo mmoja anayesema ninao mzigo moyoni mwangu, nimeteseka kwa muda mrefu, lakini kama vile kile ya Yefta alivyofukuzwa kutoka kile, lakini baadaye akarudishwa. Hata wewe unasema ni kule kazini wamekufukuza, ni wapi wamekuona hufai, lakini unamwambia Yesu, kwa mara hii tu nakuomba, ikiwa ninaweza kupewa nafasi ya pili, nitatenda ipasavyo na nitakutimizia nadhiri zote nilizokuwekea. Ikiwa ni ombi lako na ombi langu, ikiwa unaguswa usiku wa leo, simama taratibu, tembea uje hapa mbele. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Ikiwa na kitabu kile kikubwa cha nyimbo, upo wimbo namba 275. Wimbo namba 275, hata kama wewe hujui kuimba kama mimi, lakini una maneno machache unasema, nitamwambia Yesu Mwokozi.
Nitamwambia Yesu Mwokozi. Kwa wale wanaojua kuimba, Mchome najua wimbo. Mchome, hebu njoo uimbe tu lile beti la kwanza. Ukishaimba ile beti la kwanza, sisi washiriki tutaanza kumweleza Mungu yale ambayo tunatamani atufanyie, yale ambayo yanatuumiza, yale ambayo yanatukatisha tamaa, yale ambayo tumeteseka nayo kwa muda mrefu. Ikiwa ni ajira, umetafuta ajira umekosa, lakini unamwambia Mungu, pamoja na changamoto nyingi ambazo zinatutesa, pamoja na changamoto nyingi zinazotusumbua, wimbo huu ni wimbo kama ombi, unasema nitamwambia Yesu Mwokozi. Kwa wale mnaofahamu, mnaweza mkashika microphone tukaimba kwa pamoja, namba 275. Wakati huo unaanza kumweleza Yesu lile hitaji lako.
Nitamwambia Yesu Mwokozi, shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu.